Ndugu wanahabari, napenda kuwakaribisha Makao Makuu ya Jeshi na washukuru sana kwa kuitikia mwito wetu pamoja na muda mfupi uliotolewa kwenu. Mmeweza kuja kwa wakati, na washukuruni sana. Pamoja nami hii leo kwenye ukumbi huu niko na Jenerali Sarakikya mstaafu, mkuu wetu wa majeshi wa kwanza ambaye mzalendo. Pia ninaye Jenerali Mwamunyange mstaafu, mkuu wetu wa majeshi wa saba ambaye nimepokea kijiti kutoka kwake mwezi Februari 2017. Pamoja nasi wapo pia mnadhimu mkuu wa jeshi letu la wananchi wa Tanzania, Luteni Jenerali Mwakibolwa. Tunaye mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Meja Jenerali Isamuhyo, wakuu wa kamandi na wakuu wa matawi hapa makao makuu ya jeshi, pamoja na sajini meja wa jeshi letu, afisa mteule daraja la kwanza Faustine Madasha. Nimeona nijumuike nao wote hawa ili kwa pamoja kupitia kwenu waandishi wa habari mtuwasilishie salamu zetu za maadhimisho ya miaka 53 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa Watanzania wote. Maadhimisho haya yalianza tarehe 25 Agosti 2017 kwa shughuli mbalimbali za kijamii zikiwemo kufanya usafi kwenye maeneo ya kijamii pamoja na kutoa tiba kwa wananchi kwa ujumla pamoja na kufanya michezo mbalimbali. Leo hii tunahitimisha maadhimisho haya. Siku hii ya leo Jeshi la Wananchi wa Tanzania linasherehekea kutimiza miaka 53 tangu kuundwa kwake Septemba mosi 1964. Hii ni siku muhimu sana kwetu na kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni jeshi letu sote na limeundwa kutokana na wananchi wa Tanzania. Awali ya yote, kwa heshima na taadhima, napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi. Pili, kwa niaba ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kwa niaba yangu mwenyewe napenda kumshukuru Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na wizara anayoiongoza kwa mwongozo anaotupatia na ushirikiano mkubwa anaotoa kwa jeshi letu. Aidha, wakati tunatimiza miaka 53, napenda pia kuwashukuru kwanza Baraza la Mawaziri pamoja na viongozi wakuu wa serikali kwa maelekezo mbalimbali wanayoyatoa kwa jeshi letu. Ushauri wao umekuwa mhimili mkubwa kwa utendaji wa jeshi letu. Ninawashukuru pia wakuu wa majeshi wastaafu, wengine ninao hapa, nyinyi wenyewe mnawaona kwa namna walivyolilea jeshi katika nyakati mbalimbali hadi hii leo tunatimiza miaka 53, likiwa ni jeshi kubwa kabisa lenye nidhamu kubwa na weledi mkubwa pamoja na uhodari. Wakati tunaandika historia ndefu ya miaka 53, jeshi letu limefikia mafanikio mbalimbali.
Miongoni mwa mafanikio ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni kudumisha amani na utulivu uliopo nchini mwetu tangu taifa letu lipate uhuru wake. Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeshiriki vita vya ukombozi kusini mwa Afrika. Jeshi letu pia limekuwa ni nguzo muhimu katika kudumisha amani sehemu mbalimbali duniani kwa kushiriki katika ulinzi wa amani kama vile nchi za DRC, Sudan, Lebanoni na sasa hivi tupo Jamhuri ya Afrika ya Kati. Ndani ya nchi yetu limeshiriki kutoa usaidizi katika masuala mbalimbali yakiwemo majanga, nyinyi mmekuwa ni mashuhuda, uokoaji pamoja na kutoa huduma za kijamii. Bado limeendelea kuwa na mshikamano na wananchi na kuonyesha uzalendo wa hali ya juu na hivyo kubakia kuwa jeshi la wananchi. Naomba niwatakie maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ujumla happy birthday. Ninawapongeza sana kwa kufikia siku hii ya leo. Kwa vile leo ni siku ya Eid el-Hajj, nawatakia Eid njema pia wao na familia zao.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.